Yeye akisema bwana, kabla hata ya masuala kupigana kura ya kuaminika na nini jana Jumatatu, acha hili nilizungumze.
Mm. Mm.
Inawezekana Ufaransa tukaishuhudia kuwa sehemu ya anguko kwa taifa hilo, lakini pia Rais Emmanuel Macron, kwa nini inakuwa ngumu pia kulithibitisha hilo pamoja na waziri mkuu huyo wa nne kusema hayo ambayo ameyasema?
Mm.
Tunaweza tukaiona hivyo ama ni zile propaganda ambazo zinazungumzwa kama sehemu ya kuficha na hawa maadui wao, lakini sio maadui wa vita, ushindani wao wa kiuchumi na mataifa mengine.
Mm. Kwanza ni kwamba ukitazama katika nchi za Ulaya, sawa eh? Nchi za Ulaya katika uchaguzi ambao ulifanyika mwaka jana. Unajua mwaka jana Ulaya ilifanya sana uchaguzi.
Ndio.
Asilimia katika mwaka jana nchi zilifanya uchaguzi nchi 60 na wananchi bilioni 3 mwaka jana walichagua viongozi wao.
Okay.
Lakini asilimia 70 ilikuwa katika nchi za Ulaya. Sasa ukitazama uchaguzi mwaka jana ulipitia mabadiliko makubwa sana ya kisiasa. Kuna vyama vikubwa viliondoka, kuna kwamba vilitoka madarakani na vyama vya upinzani vilichukua nafasi. Na kwenye siasa za Ulaya mwaka jana vyama vingi vya kihafidhina vilishinda uchaguzi mwaka jana.
Okay.
Sawa eh? Kwa mfano chama cha Leba kilishinda uchaguzi mwaka jana kikiondoa chama cha Conservative cha Bwana Rishi Sunak, tukamshuhudia Keir Starmer akaingia madarakani. Lakini vile vile kule Marekani tukamshuhudia Trump akarudi, kulikuwa kuna vuta ni kuvuta nyingi. Lakini vile vile vyama vingi kwa mfano vya Ujerumani, Social Democrat nacho kikaondoka madarakani. Sasa Ulaya sasa hivi imekuwa ikipitia katika masuala ya msingi manne ambayo yamekuwa yakiwasumbua. Na wananchi walifanya uchaguzi kwa lengo la kuweza kuziadabisha serikali zao. Jambo la kwanza, Ulaya sasa hivi hawataki vita.
Okay.
Sawa, kwa maana kwamba zile vita ambazo zimekuwa zikipigana maeneo mbalimbali duniani, serikali zimekuwa zikithamini vita huku maisha ya wananchi yakiwa ni magumu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna sera ya uhamiaji. Sawa, kuna watu wengi wamekuwa hususan nchi za Kiafrika, ukanda wa Sahel, nchi za Mashariki ya Kati wamekuwa wakitoka katika nchi zao na kukimbilia katika nchi za Ulaya. Kwa hiyo vile vile sera ya illegal migration ilikuwa na sera msingi kuna siasa za Ulaya. Lakini swala la tatu ni swala zima la Ulaya sasa hivi hawaungi mkono vita ambao kimsingi zimekuwa zikiendelea duniani. Miezi mitatu iliyopita Ulaya ilipitisha euro milioni 800 kwa lengo la kufinance wizara zao za ulinzi ili kuhakikisha kwamba wasiweze kutegemea usaidizi wa taifa la Marekani.
Okay.
Sasa nchi nyingi za Ulaya zinapitia katika recession. Sawa, na nilikuwa naangalia hapa takwimu kwa mfano ukitazama deni la serikali la Ufaransa, sawa, limefikia euro trilioni 3.3. Deni la serikali.
Okay.
Sawa, ukitazama tafiti according to Reuters, sawa.
Ukiangalia kwa mujibu wa takwimu hizo.
Lakini vile vile upungufu wa bajeti umefikia kwa asilimia 5.8 ya pato la taifa la nchi, kwa kwamba la GDP. Sasa hizi nchi kumbuka zimekuwa zikithamini vita ambazo kwa mtazamo wa Trump anasema kabisa kwamba hizi vita hazina faida zozote katika uchumi wa nchi zetu. Na ndio maana katika uchaguzi mwaka jana chama kwa mfano cha Labour cha Uingereza hakijashinda miaka 14 iliyopita, lakini mwaka jana Keir Starmer akarudi kwa waziri mkuu wa Uingereza. Sawa eh? Chama kwa mfano cha ukienda Marekani, chama cha mfano cha Democrat ambacho kimekuwa kikifinance vita ya Ukraine, Trump akarudi madarakani. Kwa hiyo Emmanuel Macron alifanya uchaguzi mwaka jana, kuna uchaguzi wa mapema, lakini yeye alinusurika katika uchaguzi.
Madarakani, yes.
Sasa ndani ya siasa za Ufaransa kumekuwa kuna mivutano ya nini? Ya kisiasa miongoni mwa vyama. Kati ya vyama vya mlengo wa kulia na vyama vya mlengo wa kushoto. Sasa imekuwa ikijengwa hoja kwa mfano na waziri mkuu ambaye anashinikiziwa kwenda kujiuzulu kwa sababu wamekuwa hawana imani naye. Sawa eh? Kwa nini serikali yetu imekuwa ikitumia fedha nyingi kwenda kudhamini vita ambazo hazina faida? Swali la kwanza. Lakini swali la pili, serikali ya Ufaransa inatajwa kwa sababu unapozungumzia Ulaya unazungumza mataifa mawili. Unazungumza Ujerumani, unazungumza na Ufaransa. Hawa ndio wamekuwa na bajeti kubwa ya ulinzi na kuweza kuinua kuamua mambo mengi kwenye bunge la Ulaya. Kwa sasa hoja ambayo sasa hivi inamkabili waziri mkuu wa taifa hilo ni vyama kutokuwa na imani naye. Hilo la kwanza.
Okay.
Lakini vile Deni la serikali imekuwa kubwa zaidi.
Kubwa sana, yes.
Sawa, lakini nakisi ya bajeti ya serikali imekuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa sababu ni watu ambao wanaamini katika uwajibikaji wa kisiasa, vyama vya mlengo wa kulia na vyama vya kihafidhina vimekuwa havina imani na waziri mkuu wa Ufaransa. Kwa wanapitia kuna shinikizo kubwa la kujiuzulu.
Ufaransa, okay.
Sasa imekuwa kuna hizo sintofahamu. Moja, je, Ufaransa iweze kuweza kujiondoa katika vita ya Ukraine?
Okay, okay.
Kwa sababu vita ya Ukraine ndio imekuwa imepelekea bajeti za nchi za Ulaya kuweza kubadilisha vipaumbele vyao.
Okay.
Bajeti ambazo zilikuwa zinaenda kwenye maendeleo zimebadilisha vipaumbele vyao vinaenda kwenye vita.
Wanapeleka kwenye vita. Yaani wana support kwa mlango wa nyuma, sio? Kimya kimya wenyewe wasema hivyo.
Sasa zile vita ukiangalia, huu ni mwaka wa tatu.
Havijakoma yani, vinaendelea.
Na sawa havijakoma, hawawezi kushinda. Sawa? Kwa sasa
Yaani nguvu walipoweka kule upande ule hawawezi kushinda ile vita.
hawawezi kushinda. Sasa ukiangalia huko katika wananchi, gesi imepanda bei.
Ndio.
Inflation, kwa maana kwamba kupanda kwa gharama za bidhaa ni kubwa. Maisha ni magumu. Uhamiaji umekuwa ni mkubwa.
Mkubwa.
Wazungu wanahisi kabisa kwamba kazi zao zinakuja kuchukuliwa na wageni. Kwa hiyo kumekuwa kuna shinikizo kubwa sana ndani ya nchi ya Ulaya. Sasa ukitazama viongozi, mtazamo wa nchi wa viongozi wengi wa Ulaya. Tazama kwa mfano ukienda hata Ujerumani, Friedrich Merz kansela, ukienda kwa Ufaransa mwenyewe Emmanuel Macron, ukienda kwa Keir Starmer, chama cha Labour, na ukienda kwa Trump. Trump anaambia jamani, tunapoendelea kufinance hizi vita, hii vita kwetu sisi haina faida yoyote. Tu compromise dhidi ya watu tuweze kufanya negotiation ili mwisho wa siku vita iweze kuisha. Sasa mtazamo wa nchi za Ulaya na mtazamo wa nchi za Marekani ni tofauti dhidi ya sera ya mambo ya nje na sera za kiuchumi.
Sawa sawa, hapo nimekuelewa vizuri sana Mchungu. Pengine hii inaweza ikawafanya rafiki zetu wakina China kuzidi kurise zaidi katika sehemu ya uchumi wao, lakini pia wakina Kim Jong Un kule Urusi siweki sana kwenye wale wanaorise kwenye uchumi, ingawaje ukipima pima hivi unaona kwenye hii vita yeye anapata uungwaji mkono wa upande wa hao ambao wanatajwa kwenye uchumi. Kwa hiyo tunaweza tukaona kule ndo akizidi kushine zaidi.
Kihistoria vita zimekuwa zikibadilisha utaratibu wa kimataifa kihistoria. Na changamoto nyingi za kiuchumi vile vile zimekuwa zikibadilisha namna ambavyo dunia inavyoenenda. Kwa sasa hii vita ya Ukraine ni vita ambayo kumbuka inapigana katika maeneo ya Ulaya. Sawa? Na Ulaya ndio wahanga katika hii vita. Kwa hiyo pale vita ilipotokea, sawa, kuna mataifa ya rise na mataifa ya fall, kwa maana kuna mataifa yaliinuka na kuanguka. Sasa sera ya China ni ipi katika dunia? Sera ya China ni mtu ambaye amekuwa hajihusishi kwenye migogoro.
Ndio maana basi anatoboa.
Yeye amekuwa akiangalia faida. Yaani kama ukipigana vita, pigana. Ukiwa serikali za kidikteta kuwa nazo, ukiwa serikali za kidemokrasia kuwa nazo. Yeye amekuwa akiwa diplomasia ya biashara. Sasa kwa namna ambavyo nchi za Ulaya wamekuwa wakiinvest kwenye vita, wanaacha kuzalisha bidhaa, wanaacha kujenga nchi zao, na huku China kumbuka uchumi wake unazidi kurise.
Kwenye vita. Yes.
Leo hii kwa mfano taifa la India limepita kwa uchumi taifa la Uingereza kwa kuangalia GDP.
Ukiangalia ile pato ile ya taifa na nini, tayari jamaa wale wanaondoka.
Pato la taifa. Sawa. India wamepita Uingereza.
Na Uingereza.
Kwa hiyo kuna Marekani, kuna China, kuna Japan. Sawa?
Ndio.
Afu kuna nini? Kuna India. Sasa hawa wafadhili wa nchi za wazungu, kwa nini tunathamini vita ambazo hazina faida? Kwa sasa vyama vingi vya mlengo wa kulia vimekuwa vikipinga serikali ambazo kimsingi zinathamini vita. Ndio maana mtazamo wa Trump wanasema jamani, tunapoendelea kuthamini vita tunazidi kiuchumi.
Vita, okay. Tunazidi kudondoka sisi kwenye kiuchumi.
Na kumbuka wapinzani wetu hawa wa China wanazidi kulaizi.
Ndio wanazidi kurise zaidi.
Sasa hapa ni kwamba maamuzi ni ya kwao.
Kurise.
Je, waendelee kumwacha Putin aichukue Ukraine yote au waendelee kutumia fedha nyingi kwa lengo la kumdhibiti Putin huku uchumi wao ukiwa unaanguka?
Au wakati uchumi wao unadondoka. Alafu Putin mjanja sana, yuko zake na watu ambao uchumi unazidi kukua. Nyie endeleeni kuna nini? Bana, nimeona taarifa nyingine pale Nepal, sio?
Ndio.
Waandamanaji bana wakiwa wanaendeleza zile fujo baada ya mitandao ya kijamii kupigwa kufuri. Mitandao ya kijamii unajua ilifungwa pale tangu Ijumaa ya wiki iliyopita. Sasa taarifa zinasema kwamba takriban watu 19 wameuawa na wengine bwana kujeruhiwa pale na Nepal baada ya maandamano kupinga Marufuku ya serikali ambayo imeweka kwenye mitandao ya kijamii na kusababisha vurugu kati ya waandamanaji na vikosi vya usalama. Maelfu ya waandamanaji bwana wanaojiita Generation Z.
Gen Z.
Hapo nitakuja kuambia Generation Z inaonekana kule Nepal, sawa bwana. Alafu pia chukua nyingine hiyo mitandao ya kijamii kufungiwa. Nitakuja kuuliza kitu hapo. Lakini mbali na hiyo hivyo Generation Z yao, Generation Z ambao waliamua kukusanyika na kutumia mitandao ya kijamii wanaenda kwenye jengo la bunge bwana huko Kathmandu na kupinga uamuzi huo, huku kuonekana kutoridhishwa bwana kupigwa marufuku kwa mtandao wa Facebook, X pamoja na YouTube, pamoja na waziri wa mawasiliano wa Nepal pale Prithvi Subba kusema kwamba wanalitazama swala hilo kinaga ubaga, huku wakiangalia namna ya kuwasha mitandao, lakini bado kumeendelea kuwa na vurugu kutoka kwa hao Generation Z. Bwana, kwa nini mitandao ya kijamii inakuwa sehemu ya kwanza sana kukimbiliwa kwa nchi kama Nepal huko? Tuliona pia kuna nchi nyingine Kenya pia na wenyewe, alafu
Kwa mfano hata Kenya, Bangladesh,
yes, Bangladesh pia niona kwa yule jamaa walimtoa kule na wenyewe waliizima vile vile na vitu kama hivyo, lakini inaonekana nguvu ya mitandao inazidi kuimarika kwa vijana kwenye mataifa hayo, kwenye mataifa hayo.
kwa Sheikh Hasina. Ndio. Yes, kwanza kuna nchi ya Nepal kumekuwa kuna huyu mvutano mkubwa wa kisiasa kati ya serikali na kizazi kipya cha vijana. Lakini vile vile wamekuwa wakipigania haki zao za uhuru wa kidijitali, lakini haki za kisiasa. Sasa kuna swali lako la msingi ni kwamba kwa nini sasa hivi mitandao imekuwa ni sehemu ya msingi? Kwanza sasa hivi dunia nzima ipo kwenye mitandao. Na mitandao ndio imekuwa ikiamua namna ambavyo watu wanavyofikiri. Ndio maana kuna sheria nyingi sana duniani wamekuwa wameanzisha kitu ambacho kinaitwa Cyber Act. Sawa, sheria ya makosa ya yes, sheria ya makosa ya mtandao kwa lengo la kudhibiti mambo ambayo yamekuwa yakiweza kupelekea athari kwa serikali au athari dhidi ya usalama wa jamii.
Cyber Crime Act, mtandao.
Sasa kama unafahamu kwamba dunia ina watu bilioni 8, lakini ukiangalia figa katika mataifa yote vijana wamekuwa ni wengi zaidi.
Wengi zaidi.
Na vijana ukiwatazama wamekuwa wakiwa sehemu ya mitandao ya kijamii kwa sababu wamezaliwa miaka 90, miaka 2000, wameikuta Instagram, wameikuta Facebook, wameikuta Twitter. Kwa wao wamekuwa wakiishi katika kizazi kipya cha kiulimwengu. Na hapo sasa nikuongezee katika hiyo hiyo, juzi kati Trump alikutana na viongozi wa kiteknolojia. Kama uliona hiyo taarifa. Alikutana na mabosi wa Facebook, alikutana na mabosi wa Microsoft, sawa, wa Twitter na viongozi wengi walikutana nao kwa lengo la kudiskasi nafasi ya Marekani kama ni giant katika swala zima la mitandao ya kijamii.
Okay. Ya kijamii.
Na sasa hivi duniani kumeingia dhana ambayo inaitwa digital order. Digital order.
Oda.
Digital order maana ni kwamba ni mashindano mapya ya sayansi ya teknolojia. Leo hii mataifa wanashindana kuna AI, kuna kwamba akili mnemba, akili unde. Leo hii mataifa yanashindana namna gani yanakuwa na application ambazo zinakuwa zina influence sera. Kwa mfano, kuna mvutano mkubwa sana wa kiuchumi na wa kiteknolojia kati ya China na Marekani. Sawa, eh? TikTok na Instagram. Leo hii ukiangalia vision ya Instagram ni kama inajaribu kupambana nini na TikTok, ambayo TikTok imekuwa ina influence kubwa sana, ushawishi mkubwa sana ndani ya nchi ya Marekani. Sasa dunia sasa hivi imetoka kwenye kushindana kisiasa, kushindana kiuchumi, imeingia kwenye ungwe mpya ya kushindana katika masuala mazima ya mitandao ya kijamii. Kwa kauli ya Trump juzi akasema kwamba hichi kikao ambacho unachokiona hapa, sawa, hichi kikao ndo akasema cha think tank, yani watu ambao wamekuwa wakiamua maamuzi ya kiteknolojia na mataifa mengine yote, sawa, hawawezi kuja kushindana sisi kwa sababu sisi tumekuwa tuna power katika teknolojia. Sasa ukitazama sasa hivi mataifa kwa mfano China yamerise kwenye teknolojia, wameandaa watu wao kimkakati.
Okay.
Na ukiangalia kwa mfano watu ambao wanapewa tuzo za Nobeli, sawa, wamekuwa wakipewa wanasayansi, wamekuwa wakipewa wafanyabiashara, watu ambao wameleta amani kwenye dunia, wameleta athari.
Tuzo na Nobel.
Lakini vile vile wamekuwa wakipewa watu ambao kuna nini, kuna sekta ya teknolojia. Sasa wavumbuzi kwa mfano wa dunia ya leo, sawa, wengi wametokea Marekani na wengi wametokea ni Wayahudi. Wavumbuzi wa dunia ya leo. Kwa hiyo Wayahudi na Marekani wameweka athari kubwa kwenye dunia ya leo.
Ya leo.
Kwa hiyo teknolojia ambayo tunatumia leo Imetokana na Wamarekani na Wayahudi. Sasa hoja msingi ni kwamba kuna dunia ya baadaye, namna gani mataifa yatakuja kushindana kwenye sayansi na teknolojia. Na ndio maana vita kubwa kwa mfano ya China na Taiwan na Marekani ni kuhusu dhana nzima ya semiconductor.
Teknolojia ndio.
Sawa, masuala mazima ya chip. Sawa, namna gani kisiwa kidogo ambacho kina watu milioni 23 lakini kimekuwa na influence kubwa katika siasa za kimataifa.
Yeah.
Kwa sasa kwa vijana wa Nepal kuandamana kuhusu teknolojia digitali, kuhusu kwa mfano masuala kwa mfano ya Kenya kuandamana, maana ni kwamba nchi zijiandae kwamba hawa watu sasa hivi wapo wengi kwenye mitandao ya kijamii, wanaishi humo, wanazungumza humo, wana wafuasi humo.
Masuala ya teknolojia kufungwa, digital, mitandao. Wana ufuasi wao huko.
Sasa wanapohisi kwa mfano labda wanaminywa zile haki zao, wamekuwa wakiingia kwenye maandamano kwa lengo la kupinga zile sheria ambazo zimekuwa zikiwakandamiza.
Sawa bana, hiyo imekaa vizuri. Twenzetu turejee Tanzania bana, sio?
Morning Express.
Sasa bana, mamlaka kudhibiti na kupambana dawa za kulevya, sawa bwana, kupitia kwa kamishna wake Jenerali Aretas Lyimo imezungumza na waandishi wa habari jana, ikizungumza masuala mbalimbali, sawa bwana, ikiwasilisha masuala mbalimbali kuhusiana na dawa za kulevya.
Ndio.
Sasa katika moja ya kitu ambacho kimezungumzwa mchungu, Mara na Morogoro, vinara kilimo cha bangi.
Yes.
Kutoka kina rafiki yangu Richard Mark. Vipi bana? Nakuaje? Eti Mara. Vipi bana Mara? Watu walikuwa wanasema zamani ilikuwa inazoeleka ukisikia nani wanasema ilikuwa Kilimanjaro, sio? Arusha, no. Arusha. Watu walikuwa wanahitaji Arusha.
Yeah.
Bana, rafiki zangu Arachuga hapo bana. Ni Mara na Morogoro mji Castle Bahari ndio vinara kilimo cha bangi. Hatu entertain hivi vitu. Inabidi kuvipiga vita kwa sababu tumeona mamlaka zikifanya kazi kubwa sana kutoa taarifa kwa mataji na nini na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Kwa inabidi pia bana, hii mikoa ambayo tunazungumza kama